Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunaendelea kumshukuru Mungu anayetuwezesha na anayetupa nafasi ya kusimama mbele zake tunapoendelea na majiundo yetu ya kiroho na tunapoendelea kutafakari wema wake. Kumbe basi huu wema wake tunaotafakari ni vizuri zaidi ukawa kwanza sehemu ya maisha yetu kabla ya kuanza kuwa sehemu ya wengine. Basi sisi tuwe na mabadiliko kwanza ya ndani, na hayo mabadiliko yatawaongoza na wengine waweze kubadilika. Kwa hiyo ikiwa unataka mabadiliko wewe, anza kwanza kubadilika. Wewe ndio mabadiliko yenyewe. Usisubiri mabadiliko kutoka kwingine kabla hayo mabadiliko hayajaanza kutokea kwako. Leo tutajifunza somo linalosema nguvu ya fungu la kumi katika uchumi. Nguvu ya fungu la kumi katika uchumi. Nguvu ya fungu la kumi katika uchumi. Hilo ndilo litakuwa somo letu jioni ya leo tunapoendelea kutafakari wema wa Mungu na nguvu zake. Tutaongozwa na kitabu cha Mwanzo sura ya 14 aya ya 17 mpaka ile aya ya 20. Kitabu cha Mwanzo sura ya 14 aya ya 17 mpaka aya ya 20. Kwetu sisi wa Kristo, mtu wa mfano kumuiga kabisa ni baba yetu wa imani Ibrahimu, ambaye Mungu alimbarikia, ambaye Mungu alifanya naye agano. Mungu hakufanya agano na Ibrahimu alafu akashindwa kutimiza ile agano alilolifanya. Ndio maana mpaka leo anaitwa Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Maagano yalianzia kwake. Sasa ikiwa tunataka kuwa wakuu, lazima tujifunze mfano kutoka kwa mtu ambaye Mungu alimtengeneza kuwa mkuu. Unapotaka kujifunza kwa mtu aliyekutangulia, unaenda kumuuliza au unajifunza namna anavyofanya vitu kwenye maisha yake. Hiyo ndio njia bora sana ya kujifunza kutoka kwa mtu aliyekutangulia. Sio kumuonea wivu, sio kumroga. Ni kujifunza kutoka kwake. Sasa sisi wa Kristo tunao mfano wa Ibrahim, baba yetu wa imani. Alafu nitawaonesha mahali fulani kwamba mtu yeyote anayetaka kuwa na utajiri kama ule wa Ibrahim inawezekana kabisa. Taona kwenye kile kitabu cha Wagalatia sura ya 3 aya 29. Mtu yeyote anayetaka kuwa na utajiri kama wa Ibrahimu inawezekana. Lakini basi ngoja tusome hicho kitabu cha Mwanzo sura ya 14 aya ya 17 mpaka 20. Inasema Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka kamlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la kumi la vitu vyote. Abraham akampa fungu la kumi la vitu vyote. Kupitia fungu la kumi, Mungu anaweza akawatia maadui zako wa kiuchumi mikononi mwako. Ndicho alichokifanya kwa Ibrahimu. Ibrahimu baada ya kuwa ametoka kupigana vita na wale wafalme ambao hao wafalme walikuwa wamemnyang'anya Lutu mali, Ibrahimu anapopata hizi taarifa anaenda kushindana nao, na anaposhindana nao anawashinda, na anapowashinda anawanyang'anya zile mali walizokuwa wamezichukua. Sasa kitu cha kwanza ambacho Ibrahimu anakifanya, haendi kufuga zile mali, anatoa kwanza sehemu ya kumi anampa Mungu. Nilijiuliza tu kwamba nani alimfundisha Ibrahimu kutoa fungu la kumi? Nikagundua kwamba huyu ni Roho Mtakatifu. Na wakati ule ule Ibrahimu anapokutana na kuhani mkuu Melkizedeki, ambaye Biblia inasema ni kuhani asiye na mwanzo wala mwisho, asiye na baba wala mama. Na kanisa linamfananisha huyu Melkizedeki kama Kristo. Ibrahimu anatoa fungu la kumi mikononi mwa huyu kuhani Melkizedeki. Na kuhani Melkizedeki baada ya kupokea hili fungu la kumi anambariki Ibrahim. Anatamka neno juu ya Ibrahim, anasema Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Mojawapo ya siri kuu ya wakuu ni watu ambao wana ukaribu sana na Mungu juu ya vile ambavyo Mungu anakuwa amewapa. Ukiona kwenye maisha yako kwamba Mungu anakujalia neema na baraka, lakini unashindwa kurudisha zile neema na baraka kama shukurani kwa Mungu, ujue kwamba hayo aliyokujalia yanaweza yakapita tu kwa sababu wewe mwenyewe umeshindwa kutoa shukurani kwake. Sasa mtu yeyote anayetaka kuwa mkuu ni lazima awe mtoaji. Hili usilisahau kwenye maisha yako. Wakuu wote, watu waliofanikiwa kwenye nyanja zote za kiuchumi, za kimamlaka, za kisiasa ni watoaji. Sasa usiniulize wanatoa wapi, kwa sababu tendo la utoaji huwa linajibu kwenye maeneo yote. Kwa hiyo maana hata ufalme wa giza wakitoa wanajibiwa. Kwa nini? Neno kutoa kawaida yake inarudi na matokeo. Sasa Ibrahimu anaacha baraka kwenye kizazi chake. Tunao watu ambao Mungu amewajalia neema na baraka kwenye maeneo mbalimbali waliopo, lakini hawa watu sio watoaji wazuri. Sasa hii ni changamoto. Naomba tufungue kile kitabu cha Matendo ya Mitume, ile sura ya 5 kuanzia aya ya kwanza. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ile aya ya 10. Inasema, Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Hebu sema akazuia. Akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mmeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mmewe. Tumsifu Yesu Kristo. Fungu la kumi au zaka, tunapokuwa tunazungumza tunamaanisha nini? Tunasema kwamba fungu la kumi ni 10% ya faida ya mapato yako halali unayoyapata kutokana na shughuli zako halali, iwe ni kwa siku, kwa wiki au kwa mwezi. Hiyo ndio tafasiri ya fungu la kumi. Sasa hili ni kanisa la mwanzo. Anania na Safira wamekubaliana na mitume kwamba kila mmoja alete fungu alilonalo miguuni pa mitume. Kwa hiyo wakakubaliana vizuri. Walipokubaliana vizuri, Anania akaingiwa na uchoyo. Labda aliona thamani ya kile kiwanja ni kubwa sana. Aliona pengine akipeleka hiyo thamani miguuni pa mitume atakuwa amewafaidisha sana. Wakakubaliana na mke wake kwamba huu uwanja tumeuza milioni 1, lakini anayejua kwamba tumeuza huu uwanja milioni 1 ni mimi na wewe na mnunuzi aliyenunua huu uwanja. Hao ndo wanajua thamani ya huu uwanja. Hao mitume wenzetu hawajui chochote. Sasa tumeuza huu uwanja milioni 1, lakini hatutapeleka hii milioni 1 yote miguuni pa mitume, tupeleke 500,000. Alafu 500,000 nyingine tuweke pembeni. Hiyo ndio inaitwa kuzuia kwa siri. Wasijue kwamba ile thamani au yale makubaliano yalikuwa yamewekwa na yametiwa muhuri na Roho Mtakatifu. Wakajua kwamba Petro na wanafunzi wenzake hawatajua kwa sababu hawakuwepo. Kwa hiyo kama hawatajua, sisi tutaweka hizi 500,000 mezani, 500,000 zingine tutakaa nazo. Ni kama ambavyo padre hawezi akawa anajua mshahara wako au faida yako unayoipata kwa mwezi, kwa sababu hafanyi kazi dukani kwako Au si yeye anayekulipa mshahara, unalipwa na serikali, unalipwa labda na mwajiri wako. Mwajiri wako ndo anajua mshahara wako, lakini paroko wako hajui mshahara. Sasa kama hajui mshahara na hawezi akakuuliza, kwa sababu hiyo kazi sio yeye anayeifanya, ni wewe unayeifanya. Kwa sababu kwa hiyo hajui na sio yeye anayeifanya hiyo kazi, unasema aha, mshahara wangu ni milioni 1, paroko hajui. Kwa hiyo zaka nitapeleka shilingi 30,000 badala ya 10% ya milioni 1, mimi nitapeleka hiyo 30,000 badala ya kupeleka 100,000. Huko ndo kunaitwa kuzuia kwa siri. Sasa utafanikiwa kumdanganya paroko wako, lakini hautafanikiwa kumdanganya Mungu. Huko ndo kunaitwa kuzuia. Kwa nini? Kuzuia kwa siri. Na angalia shetani alivyo wa ajabu. Ukipata pesa huwa anakutangulizia mahitaji. Yaani pesa tu ikiingia mkononi mwako, unashangaa unaletewa mahitaji mengi. Unakuja kukumbuka fungu la 10 baada ya kuwa umetekeleza kile ambacho kilikuwa kimeletwa mezani, na tayari umeshakitumia na huna namna nyingine tena ya kupata. Huko ndo kuzuia kwa siri. Na kwa nini shetani anawazuia Wakristo wengi sana wasitoe fungu la 10? Ni kwa sababu anajua fungu la 10 ni sadaka ya kiagano. Ni sadaka ya kiagano, ni sadaka ya kimaelekezo. Maana yake ni kwamba unapotoa fungu la 10 kwa uaminifu, umeingia agano na Mungu aliyesema kwamba ikiwa utaleta fungu la 10 kwa uhalali. Ukisoma kile kitabu cha Nabii Malaki sura ya 3 aya 8 mpaka 12. Mungu amefungulia baraka. Kwa nini? Kwenye ulimwengu wa kiroho, upande wa kiuchumi, upande wa ulinzi wa kiuchumi, Mungu huwa anaachilia baraka kupitia fungu la 10. Kwenye ulimwengu wa kiroho, kinachotambulisha uchumi wako au kinachodai ulinzi wa uchumi wako ni fungu la 10. Nasema mwalimu, unasemaje? Twende kitabu cha Nabii Malaki sura 3. Twende taratibu, utasikia. Inasema hivi, Nabii Malaki sura 3 aya 8 mpaka ile aya 12. Inasema hivi: Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwageni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Sikiliza agano linapoanzia sasa. Naposema sadaka ya kiagano, sikiliza agano analosema Mungu atalifanya. Nami, ule mstari wa 11, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, anayekula nini? Wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote wataitieni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Ndio maana tunasema fungu la 10 ni sadaka ya kiagano.
Kwa hiyo Mkristo yeyote anayetoa fungu la kumi kwa uhalali, yeye anachotakiwa kukifanya ni kuwa na juhudi zake za mwilini sasa, za kuwa na customer care vizuri. Issue ya baraka unamwachia Mungu, kwa sababu amesema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Wapendwa, tuko hapa tunaposema nani alaye, ugonjwa unaweza ukala uchumi wako. Huyu ni adui. Hasara inaweza ikala uchumi wako. Huyu ni adui, ameingia kwa mfumo wa hasara. Madeni yanaweza yakala uchumi wako. Angalia, shetani akitaka kukuaibisha anaweza akakupitishia kwenye eneo la madeni. Akitaka kukushushia heshima kwenye familia, kwenye jamii, kwa wafanyakazi wenzako, anaweza akakupitisha kwenye eneo la madeni. Unaweza ukajikuta pale ofisini kwako unapofanya kazi umemkopa kila mtu, na mwisho wa siku ukashindwa kumlipa au kuwalipa, na hakuna anayeweza kutunza siri yako kwa uaminifu. Inawezekana umemkopa huyu mkiwa private, lakini atakapokutana na mwenzake atamwambia nimemkopa huyu, nimemkopesha huyu pesa, ananizungusha tu. Ukajikuta unaanza tena kuichukia ile ofisi unayofanya kazi. Kwa nini unaanza kuichukia? Kwa sababu kila utakapokuwa unaingia ofisini utakuwa unaona aibu inakuandama. Na kumbuka, utakapokuwa mtu wa madeni, shetani atakutolea kibali kwa watu. Kuna watu wa heshima unaweza ukaenda ukawakopa kwao pesa, alafu ukashindwa kuwarejeshea ile pesa. Kutokea pale, uaminifu wako kwa hao watu wa muhimu sana ukawa umeishia hapo. Maana yake nini? Ukawa tena umekosa destiny helper. Ukawa umekosa watu ambao wanaweza wakakusaidia kwenye nyakati za changamoto. Na nini ambacho kimesababisha? Ni madeni yamekusababisha. Madeni yanaweza yakaleta mauti kwenye familia. Tumeshuhudia kuna watu ambao wameandika mpaka barua za kutaka kujinyonga kwa sababu ya madeni. Shetani anaweza akavunja hata ndoa yako kupitia madeni. Mume wako akawa ni mtu wa kulipa tu pesa za watu. Mke wako akawa tu ni mtu wa kulipa pesa za watu. Na mwisho wa siku akakuchoka, akasema tuivunje hii ndoa, mimi nakuacha, kwa sababu hakuna chochote ninachokijenga. Ndio maana kuna baadhi ya familia siku hizi unaweza ukakuta nyumba nzima, baba, mama na watoto wote wana madeni. Lakini wamefikaje huko? Maana yake uchumi wao umeshambuliwa. Naomba nikwambie, kabla ya uchumi wako kushambuliwa mwilini, huwa unashambuliwa kwanza rohoni. Sasa kwa lugha nyingine ni kwamba fungu la kumi ni kinga ya kiuchumi katika ulimwengu wa kiroho. Na ukiwa na kinga hii katika ulimwengu wa kiroho, maana yake hata ulimwengu wa kimwili utakuwa na kinga. Chochote unachokiona kimeharibika leo mwilini, kabla ya kuharibika mwilini kiliharibika kwanza rohoni. Kwa hiyo unapoona leo watu wanang'ang'ana na mambo hayaendi, uchumi umekuwa mgumu, milango haifunguki kirahisi, ujue kinga yao rohoni haipo. Hakuna kitu kinachopiga kelele au hakuna sadaka inayopiga kelele juu yao. Niliwaambia yule niliwapa jana ushuhuda kwamba kuna yule baba alikuwa anakaa maeneo ya hospitalini. Yale maeneo ya hospitalini anapokaa anasubiri wale ndugu wanaokuwa wamewapoteza ndugu zao. Wanapofika, wanapoenda kuosha mwili kule mochwari, naye anaomba kwenda. Anakuwa tu kama msamaria mwema anayeenda kuwasaidia.
Anasema wanapokuwa wamemaliza kumwosha yule ndugu, yeye haendi kunawa maji mengine tofauti na yale waliomwoshea yule maiti. Sasa anasema mimi kazi yangu ilikuwa ni kuharibu uchumi wa watu. Maana yake ni kwamba akisalimiana na wewe kuna maneno ananuia kwamba kama mtu huyu niliyemwosha alivyokufa, uchumi wa huyu mtu na wenyewe ufe. Ndo tofasiri. Lakini huyu ndugu akaniambia, kati ya watu ambao unaweza ukafanya mara 10, mara 100 usiweze kuwadhuru kiuchumi, ni watu ambao wanatoa fungu la 10 kwa uaminifu. Anasema hao watu hata ufanye vipi ni ngumu sana kushambulia uchumi wao. Kwa nini? Hii ni sadaka ya kiagano, na hao walioingia hili agano wanalitimiza. Wanalitimiza. Ngoja niwape mfano mzuri. Ukiwa na maji ya baraka na maji ambayo hayajabarikiwa, alafu yale maji ya baraka na yale maji ambayo hayajabarikiwa, ukakutana na mtu ambaye amepagawa na pepo mchafu, ukimwagia yale maji ambayo hayajabarikiwa na padre, yule mtu aliyepagawa kwa roho chafu hauwezi ukaona ana react kwa namna yoyote. Kwa nini? Yale maji ambayo hayana baraka, hakuna nguvu ambayo imekaribishwa ndani ya yale maji. Kwa hiyo ni maji kama maji mengine. Lakini mwagie yale maji ya baraka uone anavyopiga kelele. Kwa nini anavyopiga kelele? Ni kwa sababu yale maji ya baraka kuna nguvu za Mungu zimekaribishwa mle ndani. Ndio maana mtu unapo akinyunyuziwa yale maji ya baraka, unaona anapata reaction ya ajabu. Unaona kama anaungua. Wengine huwa wanapiga makelele, anasema naungua, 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 naungua. Kwa nini anaungua? Ni kwa sababu kuna nguvu zimekaribishwa mle ndani. Sasa maana yake ni kwamba unapotoa fungu la 10 kwa uaminifu, unakaribisha nguvu za Mungu kwenye uchumi wako. Kuna mtu anaelewa? Kwa hiyo unapotoa fungu la 10 kwa uaminifu, maana yake unaita zile nguvu za Mungu kwenye uchumi wako. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba huyu anayetoa fungu la 10 kwa uaminifu ni sawa na haya maji ya baraka. Na huyu ambaye hatoi fungu la 10 kiuaminifu ni sawa na haya maji ambayo hayana baraka. Utofauti wao ni kwamba huyu anayetoa fungu la 10 kiuaminifu kuna nguvu za kimungu zimeshuka ndani yake. Na huyu asiyetoa fungu la 10 maana yake ni kwamba hana nguvu za Mungu. Kwa lugha nyingine ni kwamba huyu ana kinga, huyu hana kinga. Kwa hiyo huyu anaweza akapata matokeo, huyu asipate matokeo. Na wakawa wanafanya biashara ile ile, kazi ile ile, ofisi ile ile, mazingira yale yale, lakini huyu akawa na matokeo, huyu mwingine hana matokeo. Nini kinachowatofautisha? Ni kwamba huyu anatembea kwenye agano, huyu anatembea nje ya agano. Sasa ikiwa unataka ulinde eneo lako la kiuchumi vizuri kabisa, usisahau kuwa mwaminifu kwenye lango la fungu la 10. Anania anadanganya, na Petro akiangaziwa na Roho Mtakatifu, Petro anamwambia Anania, haukunidanganya mimi rafiki yako, umemdanganya Mungu. Wakatoliki nisikieni, na hili likae ndani ya masikio yako. Unaweza ukakuta una vyanzo vingi vya mapato, lakini ukawa unatoa fungu la 10 Kutoka kwenye chanzo kimoja. Hapo utakuwa hutoi fungu la kumi, utakuwa unamwibia Mungu. Utakuwa unazuia kwa siri kama Anania alivyozuia kwa siri. Kwa mfano, wewe ni mwajiriwa wa serikali. Pamoja na kwamba wewe ni mwajiriwa wa serikali, lakini umefungua biashara, labda ni biashara moja au biashara mbili, lakini unaamua kwamba fungu la kumi nitakuwa tu natoa kwenye mshahara wangu, sitakuwa natoa kwenye biashara yangu. Hapo utakuwa unamwibia Mungu. Kila chanzo kinachokuingizia faida, hicho chanzo kinadai fungu la kumi. Kwa hiyo kama umeajiriwa, unalipwa na serikali au na kampuni au na mtu binafsi, na kutokea hapo tena una biashara yako, ujue kwamba utakuwa unatoa 10% ya faida unayopata kutoka kwenye mshahara wako, lakini pia utakuwa unatoa 10% ya faida unayopata kutokea kwenye biashara yako uliyoifungua. Bahati mbaya sana, wengi huwa wanaficha chanzo kingine, wanatoa kwenye chanzo kingine. Huko ni kuzuia kwa siri. Unaweza ukakuta wewe ni mfanyabiashara, una biashara zaidi ya tatu, lakini unaamua kusema kwamba mimi biashara yangu, kati ya hizi biashara tatu, biashara moja tu ndio itakuwa inatoa fungu la kumi. Hizi biashara mbili sitakuwa natoa fungu la kumi. Hapo utakuwa unazuia kwa siri. Kila biashara inapopata faida lazima itoe fungu la kumi. Kuna mtu ananielewa? Tumsifu Yesu Kristo. Unanielewa? Kwa hiyo ukitoa kwenye chanzo kimoja utakuwa unazuia kwa siri. Kwa nini? Kila biashara inahitaji ulinzi wake kiroho, na kila biashara inaweza ikawa ina wateja tofauti tofauti. Kwa hiyo kila biashara inaweza ikawa ina lango lake tofauti tofauti. Inawezekana biashara hii ni saruni, ina wateja tofauti kabisa. Biashara hii ni gym, ina wateja tofauti kabisa. Biashara hii ni duka la vipodozi, ina wateja tofauti kabisa. Kwa hiyo kila chanzo kinahitaji kuwa na ulinzi wake rohoni. Sasa tuliokuwa na hiyo tabia ya kutoa kwenye chanzo kimoja, tufahamu kwamba sio sahihi. Kila chanzo kinatakiwa kitoe fungu la kumi. Kwa sababu kila utakapokuwa unasali, utakuwa unamuomba Mungu, bariki biashara yangu hii niliyofungua huu mkoa, bariki biashara hii yangu niliyofungua hii wilaya, bariki biashara yangu hii kwa namna hii, kwa namna hii, kwa namna hii. Kila biashara inatakiwa kuwa na ulinzi wa sadaka ya kiagano ya fungu la kumi. Sasa ukizuia kwa siri, unatengeneza mazingira ya laana. Nilipokuwa nasoma hichi kitabu cha Matendo ya Mitume, hii sura ya 5, huyu ni mke na mume, Anania na Safira ni mke na mume. Ingawa Biblia haijaweka mazingira kwamba walikuwa na watoto au hawakuwa na watoto, lakini mimi nilichoangalia ni kwamba kama hawa walikuwa na watoto, kilichofanyika kwenye hii familia, walichokiacha wazazi kwenye hii familia, waliacha laana. Kama walikuwa na watoto, manake hawa watoto walitembea kwenye mfumo wa laana. Laana gani? Laana ya udanganyifu. Udanganyifu ni laana. Sasa Anania na Safira wao walikufa. Wewe unaweza usife kifo walichokufa kinania Anania na Safira, ukafa kifo cha kiuchumi, ukafa kifo cha kiukuu. Wao walikufa kifo cha roho na mwili, wewe unaweza ukafa kifo cha ukuu.
Kwa hiyo jifunze kuipeleka zaka yako madhabahuni kama kuhani Melkizedeki alivyoipokea sadaka ya Ibrahimu mikononi mwake. Na ndio maana tunasema zaka au fungu la kumi linapokelewa na kuhani. Ibrahimu ametufundisha kwamba fungu la kumi linapokelewa na kuhani kama alivyolipeleka kwa kuhani mkuu Melkizedeki, na kuhani mkuu Melkizedeki akatoa baraka. Kwa hiyo naomba mnisikilize leo. Fungu la kumi halipokelewi na mhasibu wa parokia, hana baraka za kutoa. Fungu la kumi halipokelewi na katekista, hana baraka za kutoa. Fungu la kumi halipokelewi na shemasi, hana baraka za kutoa. Fungu la kumi halipokelewi na mtawa asiye na daraja, hana fungu, hana baraka za kutoa. Fungu la kumi linapokelewa na kuhani ambaye ni padre, na huyo padre anapolipokea hilo fungu la kumi anatoa baraka. Kwa nini kuhani? Kwa sababu kuhani ndiyo kimamlaka amekabidhiwa uwezo wa kutoa hiyo baraka kwa niaba ya Kristo. Unaweza ukaniambia kwamba mwalimu, kwani wengine hawana baraka? Wanazo, lakini kimfumo aliyewekwa kwenye hicho kiti kimamlaka ni kuhani. Ndio maana unaona Ibrahimu hatoi kwa mtu mwingine, anatoa kwa kuhani Melkizedeki. Na tunasema padre ni Kristo wa pili, kwa hiyo ni kuhani. Kwa hiyo ni padre peke yake anatakiwa kupokea fungu la kumi, na anapolipokea anatoa baraka ya kikuhani. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Kwa sababu unaweza ukatoa zaka yako kwa katekista, sio kwamba hana baraka, lakini zile baraka za kimfumo za kikuhani hana. Na haimaanishi kwamba watu wengine hawana baraka, wanazo, lakini hii ni sadaka ya kiagano. Kwa hiyo ni jambo jema sana. Ndio maana hata ninyi mnapokuwa mnakuja kutoa fungu la kumi, mnakuja hapa altare. Na kuhani mnaona kabla hamjatoa, unaona kuhani anabariki. Huo ndo mfumo unaotakiwa. Na padre tunasema ni altare. Ni altare inayotembea. Kwa ndio maana hata unaweza ukamkuta padre sokoni ukampa fungu lako la kumi akakubariki, sababu padre ni madhabahu. Ndio maana unasikia kitu madhehebu ya upadrisho, madhehebu ya ushemasi, anaingizwa kwenye mifumo, anaingizwa kwenye mamlaka. Na hili nimekuwa nimekilirudia mara kwa mara. Kuna baadhi ya mafundisho yamekuwa yakitolewa huko na huko, na bahati mbaya Wakatoliki pia baadhi yao wamekuwa wakiyasikiliza na kuyafuata, kitu ambacho sio sahihi. Kuna watu ambao hawatoi zaka kamili kanisani, wanaenda kuitoa hiyo, wanaita kwamba zaka yangu Sipeleki kanisani, ngoja labda nikawasaidie watoto yatima sehemu fulani, au wazee au wagonjwa. Nisikilize, tutofautishe zaka na matendo ya huruma. Unachokitoa kwenye fungu la kumi, ile fungu la kumi, ile 10%, anayetakiwa kula ni Mungu. Ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo it's okay. Ukileta padre anayo mamlaka ya kuipeleka hiyo fungu la kumi kwa hao watu, lakini sio wewe. Wewe ukipeleka huko kwa wafungwa gerezani, hayo yatakuwa ni matendo ya huruma. Hiyo ni sadaka ya matendo ya huruma, haikataliwi, inatakiwa, lakini haitakiwi kuhesabika kama matendo, haitakiwi kuhesabika kama nini? Zaka. Hayo yatahesabika kama matendo ya nini? Ya huruma. Na inawezekana pia na sisi tukawa tuna labda ujenzi hapa kanisani au kwenye vyama vyetu vya kitume, tukawa tunahitaji michango inayohitaji sadaka. Mwingine akawa anasema mimi napokea milioni 1, sasa kule kwa WAWATA au kule kwa UWAKA kuna mchango unadaiwa na sina namna nyingine ya kupata huo mchango zaidi ya kutoa sehemu ya zaka. Wapendwa, zaka huwa haiguswi. Sasa kuna wale wengine unakuta sasa kwamba hii milioni 1 ya zaka, ngoja nitenge 300,000 kwa ajili ya kuipeleka kwenye vyama vyetu vya kitume kwenye hiyo michango, ili nipeleke sadaka nyingine iliyobaki ya 700,000 kama fungu la kumi. Hapo unakuwa umepunguza fungu la kumi, na hapo huwa haihesabiki tena kama sadaka, kama zaka. Hapo inakuwa inahesabika tu kama sadaka zingine. Sasa ukisoma vizuri kwenye hii kitabu cha Malaki utagundua hii aya ya 9 alizungumza neno gumu sana ambalo mimi huwa sitaki kulizungumza sana, lakini ina lazima nizungumze. Inasema, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Ni neno gumu sana. Shetani ana kawaida ya kulaani uchumi wa mtu, ana kawaida ya kulaani kazi ya mtu, asifike mbali, asivune chochote. Na ngoja niwaambie, huwa kuna sayansi ya kuzuia hata wateja wasije dukani. Yaani unaweza ukawa una duka lako katikati ya mji, lakini watu wanapita hawalioni, limevalishwa vazi la giza. Kuna watu kazini huwa wanakumbukwa baada ya kuwa fursa zimetokea. Na sio tu kazini, hata tuna watu ambao ni marafiki, fursa huwa zikitokea hatuwaijii kwenye mawazo, tunawaijia kwenye mawazo baada ya zile fursa kutokea zikiwa zimepata mtu. Ndio rafiki yako anaanza kukumbuka, I say, hii kazi ilitakiwa fulani aifanye, lakini kama tumechelewa. Yaani maana yake ni kwamba unasahaulishwa kwenye fursa, unasahaulishwa kwenye kazi. Kwa nini? Hauna kinga rohoni. Mimi ni mtafiti sana. Siku moja nilienda kwenye soko moja, ilikuwa moja ya masoko hapa Tanzania. Sasa mimi vitendo vya nje ambavyo mtu anavifanya huwa sivichukulii poa.
Na kitendo chochote cha nje ambacho mtu anakufanyia wakati mwingine pia huwa kina ishara za rohoni. Sasa siku ile nimeenda, ilinibidi tena siku ya pili nirudi, siku ya tatu nirudi, siku ya tano mpaka zikafika siku 6 naenda kujifunza au kuona yale mazingira. Kuna mtu mmoja wa imani tofauti. Leo ilikuwa ni soko. Sasa kuna namna alikuwa anaingia sokoni kinyume nyume. Sasa nilifikiri kwamba ni ile siku, lakini nikasema huyu mtu mimi nitamfuatilia. Siku ya pili nilienda nikawa nimechelewa. Siku ya tatu nikambahatisha. Nikaona anaingia kwa staili ile ile aliyoingia nayo juzi. Anyway, siku nyingine nikarudi. Lakini nikajifunza uchumi ni unapambaniwa. Ndio maana tunaona mataifa makubwa duniani yanapambana kulinda uchumi wao, yanapambana kunyang'anya mataifa madogo uchumi wao na nini. Na ukiangalia kati ya eneo ambalo limeleta mauaji makubwa sana ni eneo la kiuchumi. Kwa hiyo mtu anaweza asikunyang'anye pesa mkononi, akakunyang'anya kwa namna nyingine. Sasa atakunyang'anyaje kwa namna nyingine? Ana mbinu zake. Wengine tuna hizi tunaitaga, mimi nilikuwa siamini kwamba kuna kitu kinaitwa chuma ulete. Nilikuwa siamini kabisa. Lakini kumbe ni vitu ambavyo vipo. Kuna Mkristo wangu, muumini wangu mmoja, pesa zilikuwa zinapotea ndani. Akawa nafikiri kwamba ni dada wa kazi anaiba zile pesa. Sasa siku moja yule dada wa kazi akawa ameenda likizo. Yule muumini akasema, kwa sababu hayupo, ngoja nijaribu kuweka hii pesa. Akaweka. Asubuhi kwenda kuangalia, alikuwa ameweka 600,000, akakutana na 400,000. Na hii tena kuna sista moja alinithibitishia. Siku moja ameenda amedraw benki pesa, watoto wamelipa ada, akawa ameenda amedraw pesa. Sasa alipodraw zile pesa akaenda akaziweka chumbani kwake, akaendelea na majukumu mengine. Sasa kwenda kuangalia zile pesa, aende sasa afanye alichokuwa anataka afanye kupitia zile pesa, hakukuta hata mia. Hakukuta hata mia. Kaambia sasa, nani sasa ameingia hapo? Labda wenzako. Akasema hamna. Hamna. Nikisema ni wenzangu nitakuwa na wasingizia. Tunafanyaje? Asa wengine mnaweza msipoteze pesa kwa mazingira hayo, lakini mkao mnapoteza pesa tu kila unapowekeza. Unafanikiwa kutafuta na kupata, lakini ukiwekeza zile hela zinatawanyika zote. Hauna sadaka ya kiagano. Manake ni kwamba usipotoa fungu la kumi umemruhusu yule anayekula aje kula. Lakini ukitoa fungu la kumi kwa uaminifu, manake ni kwamba umemzuia yule anayekula asije kula. Hebu ubadilike sasa.
Umwambie Mungu, basi ninakukaribisha kwenye biashara yangu, kwenye miradi yangu, kwenye kazi zangu, kwenye mipango yangu, na Mungu atafanya jambo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tujiandae kumwabudu Yesu wa Ekaristi